Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi hii kazi yake kubwa ni kusimamia mashauri yote ya jinai nchini Tanzania, kasoro tu mashauri ya jinai ya kijeshi ambayo yanaenda katika mfumo tofauti na mfumo halali wa kusimamia mashtaka nchini Tanzania. Karibu sana katika banda letu.
Lakini labda unaweza kutusaidia katika majukumu yako ya kila siku. Unashiriki vipi na wadau wengine wa utoaji haki katika mnyororo ule wa?
Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yetu ili iweze kufanya kazi yake lazima ishirikiane na wadau wa haki jinai ambao wanaunda ule mnyororo wa haki jinai. Kama unavyofahamu, ili kesi iweze kufikishwa mahakamani, tunatumia vyombo chunguzi ili viweze kuchunguza hayo matukio ambayo yanaripotiwa katika vyombo chunguzi, na baada ya hapo sasa yataletwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ili kuamua kushtaki au kuto kushtaki kama ambavyo sheria ya ile ya National Prosecution Services Act kifungu cha 8 inavyoelekeza kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ndio atakuwa ana mamlaka ya kuamua sasa kushtaki au la. Kwa hiyo utakuta wadau wote ambao wanafomu mnyororo wa kijinai na wale ambao hawafomu mnyororo wa kijinai, basi watu tunawashirikisha katika kutusaidia ili kuweza kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Lakini kama ambavyo unajua, sheria hiyo hiyo inampa mamlaka DPP ya kuanzisha jukwaa la haki jinai. Kwa hiyo utakuta katika ile jukwaa la haki jinai wadau wote ambao DPP anaona kwamba wana umuhimu katika kushughulikia, katika kumpa msaada na kuweza kufanya majukumu yake yatekelezeke kiurahisi, basi anaweza akawaalika na kuweza kufanya kazi nao kwa pamoja. Na kama ambavyo hivi unaona katika tumeshiriki hapa katika maonyesho ambayo mahakama wameandaa, ni kama wadau wetu muhimu ambao wanatufanya shughuli zetu za kila siku ziende kwa haraka na kwa haki.
Mara nyingi nafikiri unafahamu kuna asilimia kubwa ya wananchi wamekuwa wakizungumzia swala la ucheleweshaji wa mashauri, mashauri kuchelewa kumalizika. Hata kama bado hawajakuuliza swali hilo, lakini nini mtazamo wako katika hilo, ukiwa ni msimamizi pia wa vyombo vingine vya kichunguzi?
Sahihi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni swala ambalo haliwezi kupingika kwamba kuna baadhi ya mashauri yanachukua muda mrefu mahakamani, lakini hiyo inatokana na nature au na mazingira ya kesi yenyewe. Kuna baadhi ya mashauri yanachukua muda mrefu kwa sababu pia yanahitaji upelelezi wa kina, lakini kama unavyojua, kwa mfano upelelezi, mwendesha mashtaka ana ile jukumu la kuratibu upelelezi katika vyombo chunguzi, lakini kuna mazingira ambayo upelelezi haukamiliki tu kwenye chombo husika, inahusisha vyombo vingine, kwa mfano mkemia mkuu wa serikali, kwa mfano labda forensic evidence zile, upelelezi wa kitaalamu. Kwa hiyo utakuta tunatumia vyombo vingine ili kuweza kuweka mazingira sawa ili haki iweze kutendeka pande zote mbili. Kwa hiyo utakuta kuna baadhi ya kesi zinachukua muda mrefu, lakini kwa jitihada ambazo tunazo pale ofisini kwetu, tuna review files mara kwa mara, tunafanya marejeo ya majalada. Kwa hiyo yale ambayo yanachukua muda mrefu basi tuna uwezo wa kuyamaliza kwa wakati, na kama unavyoona sasa hivi mwendesha mashtaka mkuu wa serikali anatembelea kwenye magereza mbalimbali ili kuweza kuainisha wale watu ambao wamekaa muda mrefu ili aweze kuwasaidia na kesi zao ziishe kwa wakati.
Unafanyeje ili umma uelewe hicho unachokisema kwamba kuna baadhi ya mashauri ambayo uchelewaji wake unatokana labda na uchunguzi wa kitaalamu zaidi na mambo mengine yanayofanana na hayo, ili wasiendelee kulaumu kwamba pengine labda mashauri yanachelewa bila sababu? Wewe unafanyeje hilo? Nini jitihada mnazozifanya ili umma ujue kwamba kuna baadhi ya mashauri kwa aina yake lazima yachelewe?
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo unaona tunatumia mitandao ya kijamii, lakini pia tunashirikiana na nyinyi mahakama na ile Ijue Mahakama kile kipindi. Kwa hiyo waga tunashirikiana na nyinyi katika kuelimisha jamii, lakini mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook na mitandao mingine. Kwa hiyo wananchi sasa hivi wanaweza wakajua, na hata wakija pale ofisini na kupitia kama hivi tumekutana nao katika forum kama hizi, huwa tunawapa maelezo, yani nini kinafanyika ili wao kesi zao ziweze kwenda kwa wakati.